Na ya mwisho, mimi nilikuwa katika hii kampeni ya hii serikali na tulikuwa na ajenda mingi yenye already walisahau. Nataka kuambia hii watu yote wako serikalini. Juzi tunaona interview rais mwenyewe anafanya. Nataka kumkumbusha na kuwakumbusha wote, President Uhuru Kenyatta was not part of the manifesto ya hii serikali. Mambo ya kutukana President Uhuru Kenyatta haikuwa part of the manifesto of this failed wheelbarrow government. Kama mumekosa sera, mumeona ile mliambia Wakenya haifanyiki, sio lazima mgoje mpaka uchaguzi. Mkiona kazi imewashinda, you can do Kenyans a favor by packing your bags and going home now. Lakini hii mambo mkiamuka ati Uhuru Kenyatta, oh Uhuru Kenyatta hapa, ati niliona kwanza juzi ati wanajaribu kumlecture ati a statesman anafaa kufanya hii. Sasa nyinyi mna lecture retired president, kazi muko nayo saa hii imewashinda. Kazi ya lecturing mlianza lini? Ati nini mna lecture wa viongozi wengine? Ile kazi iko juu ya meza imewashinda. Sasa mnakuchukulia kazi gumu ya lecturing. Kazi imewashinda. Sasa mnajifanya mnafunza wengine kazi yao. We want to send a very clear message to this government. Muachane na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni Mkenya ambaye anaheshimika Kenya mzima. Alifanya kazi yake na yeye akastaafu, na akastaafu kwa heshima. We do not want this kind of things ya kuendelea kuhujumu viongozi wetu. Na President William Ruto, hii dunia you can be anything. You can be a farmer, unaweza kuwa mwanabiashara, unaweza fanya kazi ingine yeyote. But one thing you are sure of, one thing you are crystal clear sure of is that you are a retired president in waiting from next year. So vile ungetaka Wakenya wakuheshimu kama umestaafu kama retired president, Kenyans are not asking for too much. They are just asking you to look yourself in the mirror. Na vile ungetaka tukutreat kama Wakenya from next year ukiwa retired president, hiyo heshima tu ndio tunaomba upatie Rais Uhuru Kenyatta. Asanteni sana.